Haya, muonekano wa kombe unauzungumziaje? Maana maneno yameibuka kwamba baya kubwa sana, wengine hadi wakawa wanazungushia viduara kama limegongelewa gongelewa.
Nadhani tuna kombe zuri ukilinganisha na makombe yaliyopita, lakini bado tunayo nafasi ya kuweza kufanya marekebisho kidogo.
Kuwa na kombe zuri zaidi.
Yes, kuwa na kombe zuri zaidi, kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo teknolojia inaturuhusu kuweza kuona makombe mengi ambayo yanatolewa. Kwa tutengeneze kombe zuri zaidi, ili linaonekana limekuwa refu na wakati mwingine linaonekana kama lina weight, linahitaji pia mtu ambaye ameshiba kuweza mpaka utune.
Nimeona Mwamnyeto kapata tabu kidogo.
Sasa utakuwa unaenda gym kwa ajili ya kuja kunyanyua kombe.
Kubeba kombe.
Kwa hiyo ni kombe zuri, lakini tunayo room ya kufanya improvement.
Okay.
Twende tufanye research tena, tutengeneze kombe lingine ambalo mtu akiliona mahali popote itakuwa kama identity. Ukiliona unajua ili kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kiukweli paredi ya Yanga katika kupokea ubingwa ilikuwa ni another level. Na imekuwa gumzo Afrika. Mpaka kuna gari la Simba linawekwa hapa, linachukuliwa la Yanga lile linazungumziwa.
Ndio.
Unafikiri kwa nini imekuwa gumzo hivyo?
Si utamaduni ambao tumeuzoea hapa nyumbani Tanzania, lakini pia utamaduni kuona barani Afrika. Mara nyingi sana utaona paredi za mtindo huo zikifanywa na Real Madrid kule Hispania, wakifanya Liverpool kule Uingereza na sehemu nyingine ambazo watu wameendelea.
Okay.
Kwa hiyo wananchi Yesu walikuwa na kiu miaka 4 bila kupata ubingwa, walikuwa na kila sababu ya kuweza kusherehekea, na kiukweli katika hili wadhamini na wafadhili wa Young Africans GSM wanapaswa kupewa pongezi na credit. Wametuheshimisha kama Watanzania, kwa sababu nimemwona Pitso Mosimane alikuwa kocha wa timu ya Ahly, naye pia amepongeza. Wako waandishi wa habari wakubwa nao pia wamepongeza. Ni jambo kubwa sana, mfano wa kuigwa. Tumetoka mbali, kombe lilikuwa linapokelewa na Kenta, wakati Kenta inakuwa inatumika zaidi kwenye kubeba mifugo, kubeba mazao, iliwahi kutumika kubeba kombe letu.
We.
Kwa hiyo GSM wanatupeleka pazuri.
Ilikuwa nzuri.
Yanga wametuanzishia pazuri kama Waafrika. Baada ya hapa tunaweza tuka pick up na tukasogea mbele zaidi.
Jioni ya leo.